Tabora, karibu Toronto.
Headache kubwa nilionayo, nakosa usingizi na nataka na nyinyi mkose usingizi. Tufanyeje tuongeze ajira? Tufanyeje tuongeze viwanda hapa Tabora?
Hii ni kiu ya mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Daktari Batilda Buriani, kwa shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo nchini SIDO mkoani Tabora, wakati alipofanya ziara maalum ya kutembelea ujenzi na uendelezaji wa viwanda hivyo manispaa ya Tabora. Katika kuendeleza teknolojia na kuanzisha viwanda vidogo nchini, meneja wa SIDO mkoa wa Tabora Samuel Neligwa amesema.
Eneo la nne kwenye huduma zetu ni eneo la mikopo. Baada ya kuwa tumewaandaa wajasiriamali mbalimbali kwenye kazi hizo, lakini pia penye upungufu huwa tuna mfuko wa serikali unaitwa National Entrepreneurship Development Fund. Kwa kifupi tunakatisha NEDF au NEDF. Nao ni mfuko wa kuwasupport wajasiriamali pale ambapo kwenye mtaji wanapokuwa wamepungukiwa. Lakini kuna program zingine ambazo serikali pia imezindua, mfuko unaitwa Sunbeam Viwanda. Ule uko benki ya Azania, hela iko benki ya Azania, lakini waratibu wa mikopo hiyo ni SIDO. Sisi wajasiriamali wanaomba SIDO, sisi ndio tunaenda kumwandaa mjasiriamali mpaka anafikia kwenye kupata mkopo. Yeye anapata tu mkopo bila kuonana na bila kupata gharama za kwenda Azania Bank, kwa sababu kwanza ziko kwenye kikanda zaidi kuliko kuwa kwenye mkoa mmoja mmoja. Kanda yetu sisi huko iko Kahama. Na hiyo ni mradi wa serikali, ni hela na ulizinduliwa na serikali, na sisi tunaendelea kuhamasisha na kuwawezesha wajasiriamali waweze kufika kule.
Ziara hii ya mkuu wa mkoa ilitamani kujua zaidi ni kwa kiasi gani SIDO imewekeza katika uboreshaji wa mazao yatokanayo na nyuki, hususani asali na nta, ambapo meneja wa SIDO Tabora ameongeza kuwa.
Lakini mafunzo ya ufugaji nyuki tuliwafundisha kabisa practically, sio darasani. Tulienda mpaka porini kuona hiyo. Lakini pia mafunzo ya uchakataji na wa asali na nta, kutengeneza mishumaa.
Huu umetumia microwax na paraffin wax. Kwa hiyo ukiwasha ni rahisi kuisha. Lakini huu wa kwetu wa asali, mabaki ya asali ambayo ni nta, ina maana unaisha kwa muda mrefu sana.
Unajua nta wanatumia wenzetu kutengenezea nani capsules za kuweka dawa.
Dawa.
Hizi zingine wanatumia synthetic. Lakini ni ghali kwa dawa zile ambazo zimetumia nta, gharama yake ni kubwa sana.
Ghali.
Kwa hivyo ina soko kubwa sana.
Sawa sawa.
Tunataka tuweze kuona jinsi gani sasa tutapata fursa ya masoko. Nakumbuka Japani walikuwa wanahitaji sana nta.
Sawa sawa.
Sasa ni lazima tuongeze production.
Sawa sawa.
Sababu wakishatupa order inabidi iwe sustainable, inabidi iwe ya kutosha.
Lakini vipi kuhusu teknolojia bora na ya kisasa ya uchakataji wa asali?
Hapa nyuki
Ndio.
ameongozwa, ataweka sega lake hili hapa. Alafu atakutana na hivi, ataviweka katikati. Atashusha sega lake mpaka linafika hapa. Kwa hiyo baada ya hapo, wakati wa kurina, wewe utakuwa unachukua tu kwenye mzinga hii kama hii, alafu unatoa nyuki, unafungua vile milango kwa sababu ameziba, alafu hiyo unaweka sasa kwa ajili ya kusindika.
Kupitia ziara hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitaka kujua ni kwa jinsi gani bidhaa za wajasiriamali zinapenya katika soko la kimataifa, ikiwa ni pamoja na matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii katika ukuzaji wa biashara.
Tunataka sasa product za watu wote mliowasaidia kupitia SIDO, wajasiriamali, ziweze kuingia kwenye mtandao, wauze nje.
Sawa sawa.
Kama ni asali hizi wine, uuze nje na ndani, tuangalie, tucheki huu mfumo wa posta unafanya vipi ili tulink na bidhaa zetu kwa kupitia zile katalogi yetu.
Sawa sawa.
Watu waweze kuanza kuuza ndani na nje wakiwa hapa nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na hata sasa kuna web portal ya SIDO ambao tunaziposti hizi bidhaa hata zikiwa za mjasiriamali tunaziposti ili zionekane duniani kwenye Instagram na kwenye maeneo mengine.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Safi sana.
Kwa hiyo hata sasa wanaozalisha kama hivi picha zitakazotokea tunaanza kuzipeleka ili ziingie kwenye catalog au kwenye portal ile ambayo ina display biashara kwa dunia nzima.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo nayo ni sehemu ambayo tunafikiri tunafanya pamoja na hiyo catalog na ulikuwa umezungumzia.
Safi kabisa.
Ndio.
Vizuri sana.
Asante.
Lakini je, matumizi ya mistari ya simbo milia yana faida kwa bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali hawa?
Ikiwa tested, ile barcode ikienda kuwa tested na mashine itaonyesha kwamba aliyeleta hii bidhaa sio mwenyewe.
Sio wenyewe.
Na hiyo inasaidia pia hata traceability, hata kama umeuza nje ikachafuka kule inarudishwa nyuma mpaka inakukuta wewe ulio mtu aliye supply kule.
Ndio. Unarudisha.
Kwa ile barcode inasaidia, lakini pia kwenye chupa mtu anaweza katempa, ni kweli, lakini tunawasukuma na tunawashauri wapate barcode ili kuzitenga bidhaa zake kutoka mtu mmoja kwenda mwingine.
Ndio. Ndio. Ah, sawa sawa. Kwa hivyo sio tu kwenye pricing, barcode na mambo mengi zaidi.
Ina mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana kwa sababu ile iko sensitive na mashine.
Ah, okay.
Yaani hata ukipita, hata ukienda supermarket, mashine ikimulikwa tu basi anajua hii ni yenyewe.
Ndio.
Kwa sababu mtu anaweza kukuambia hii ni wine, kumbe ni spirit.
Yeah. Yeah.
Kadhalika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika ziara hii alipata nafasi ya kutembelea kiwanda cha kusindika maziwa cha Neema Brand, ambapo pia kwa sehemu kubwa kimewezeshwa na SIDO mkoa wa Tabora, na kupata maelezo juu ya hatua mbalimbali za upokeaji, uchakataji, usindikaji na ufungashaji wa maziwa, samli pamoja na jibini. Kwa muktasari, ziara hii imemfanya Mkuu wa Mkoa wa Tabora kutoa maelekezo muhimu kwa SIDO mkoani hapa.
Washirikiane sasa na Posta, kwa sababu Posta wameanzisha duka mtandao ambao SIDO wakiingiza katalogi ya bidhaa zao zote zinazotengenezwa ni rahisi kuuza bidhaa nje. Kwa hivyo Mtanzania aliyoko Tabora anaweza akauza bidhaa zake Australia, Marekani, Uarabuni akiwa papa na pesa zake zikaingia kwenye akaunti yake ikiwa papa. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo tunataka lifanyike. Lakini pili, nimewaomba SIDO waangalie uwezekano wa kutengeneza chupa ya kioo ambayo itatumika kwa ajili ya kufungasha asali yetu. Asali ya Tabora ni asali bora na ni asali ambayo inatoka kwenye miti ya asili ya miombo. Kwa hivyo ubora wake huu utazidi kuwa mzuri zaidi kama tutatumia vifungashio vya chupa vya kioo, chupa ya kioo. Na hili SIDO wanaliweza. Tutaanza katika ngazi ya kati na baadaye tunaweza tukawa na kiwanda kikubwa kabisa, lakini tunawaomba sasa hivi tuanze na kiwanda kidogo ambacho tutaweza kupata vifaa hivyo vya kufungashia.
Patricia John ni miongoni mwa wajasiriamali wengi wanaonufaika na uwepo wa SIDO mahali hapa.
Mimi ni mmojawapo wa wajasiriamali walionufaika na mafunzo ya SIDO kwa mwaka 2020-2021. Pia tunamshukuru mkuu wa mkoa leo kututembelea sisi wajasiriamali katika eneo letu la SIDO. Hapa tulikuwa na kumalizia darasa tulilokuwa tumeanza la uchujaji wa waini. Baada ya kuitengeneza, leo ni wiki ya tatu toka tulivyoitengeneza. Tulikuwa tunahitimisha zoezi la uchujaji wa waini. Pia tumekutana na bahati ya kukutana na mkuu wa mkoa kuona baadhi ya bidhaa tulizozitengeneza wajasiriamali wadogo na kutusapoti kwa kutupa mafunzo ya nini tufanye tuboreshe biashara kama kuuza online, kwa sababu kuna baadhi ya mashirika kama shirika la Posta Duniani wameanzisha biashara ya online. Kwa hiyo tumeshauriwa pia tunaweza kujitangaza tukapata wateja online, kuuza moja kwa moja, kujitangaza nje ya nchi. Pia tunawashukuru SIDO kwa kutupa mafunzo ya usindikaji wa vyakula mbalimbali na kutupa wigo wa kutafuta soko nje na ndani ya nchi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.